Lala, warembo ha, wamama mwe. Ibe in mama migo ni mwe. Ero uru kamano jokanyanam untie. Jokanyanam gima dakuongo wacho en ni oganda matin ma joluo moriwre ber moingo oganda mang'eny ma joluo mokere. Wan sani kaka wan joluo onego bed ni wariwre to wago lweny adi? To lweny ne en mar golo Ruto kanye? Golo Ruto kanye? Mar ariyo jokanyanam. Jana baba alitangaza mambo ya maandamano na mass action. Si mlisikia? Mmekuwa mkingoja nini? Mmekuwa mkingoja nini? Mombasa wameanza, Turkana wameanza, mnangoja nini? Jambo la pili, tumesikia Kindiki ametuambia ya kwamba hawezi kubali mambo ya maandamano. Nataka nimwambie aulize mdozi wake Ruto. 2007 alikuwa anaandamana kufanya nini? Alikuwa anataka haki, si ni kweli? Haki ya wananchi, si ni kweli? Na hiyo ndio tunataka leo. Mambo ya maandamano iko katika katiba. Wale ambao waliandika hiyo katiba hawakukuwa na uwazimu. Wanajua kwa nini waliandika katiba na wakasema maandamano iwekwe katika katiba. Sasa ukubali, usipokubali tutaandamana. Ukubali, usipokubali tuta. Jambo jingine, nimejua wanataka kuanza kuweka mambo ya polisi kupiga watu. Nataka niwaambie wananchi wa Kenya saizi already wamechoka, already washakufa. Hakuna ya kuwadanganya, hakuna ya kuwashtua na mambo ya bunduki, si ni kweli? Wananchi wangapi hapa wamekubali maandamano itakuwa? Na tunaonya mapolisi, hata huyo mdozi wenyu alikuwa kule Hague, si ni kweli? Na hajamaliza kesi, si ni kweli? Hata nyinyi wakati wenyu itafika, si ni kweli? Jambo la mwisho, I want to say categorically that in the hands of Kenya Kwisha regime, we don't have, there is no better tomorrow. There is bitter tomorrow. In the hands of Kenya Kwisha regime, there is no vision for young men and women in this country. There is a mission for young men and women in this country. There is a mission to increase the price of unga. There is a mission to increase university school fees. There is a mission to steal the hope of young men and women in this country. We have been sitting for a long time. A cat can sit, a dog can sit, a donkey can sit, a coward can sit, but it is time for us, for you and me, to start standing, to start standing, to start standing and fight for your inherent and inalienable right as enshrined in the Constitution. Asanteni.
Haya, Migori oye! Nataka kufunga. Kuna kiongozi wa jeshi ya baba huko Nairobi ambaye anatoka kaunti hii ya Migori, anaitwa Gaucho. Wapi Gaucho aje hapa?
Sisi wa baba. Baba. Jeshi ya baba. Wana Migori muko? Mimi ni kijana wenyu hapa, mimi natoka hapa Rongo. Na unajua watu wa Migori wako kwa na kichwa ngumu, si ni kweli? Wale watu wa Migori ambao wana agree na Baba Raila Odinga ya kwamba kuanzia next week kufunga barabara, nataka kuona jeshi mkono juu ya hewa. Mimi nataka kusema kitu moja ndio niongee na Kijaluo kidogo. Juzi niliona Ruto akiongea mambo ya maziwa na gas. Mali wa Kenya wamefika, Mr. President ama President Bandia. Wakenya wana haja ya kukunywa maziwa, Wakenya wana haja na ugali. Ni kweli si kweli? Wale wa Kenya ambao wanatoka hapa Suna Migori, wengine wanapika na kuni, hawana haja na gas. Ni kweli si kweli? Na unafikiria sisi wa Kenya sisi ni wajinga? Main supplier ya mayai ni mtu anaitwa William Samoei. Kabla arudishe bei ya maziwa chini na gas, Kuna yeye anasema yeye ndio chairman ya Masla. Kwa nini asirudishe bei ya mayai yake ikuwe shilingi 5 ili wa Masla wakule? Ni kweli si kweli? Namaliza nikisema hivi, Jothurwa untie. Jothurwa untie. Anakwau ni joma temo saliti Raila Odinga. Jo Migori, lauruji. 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 Maandamano ni lazima ama si lazima? Mimi baba aliniambia mimi ndo nikuwe acting MP ya Lang'ata. Mumekubali? Kwa sababu Jalang'o ameenda, alikuwa anakuja kwa mkutano anasema eti jeshi ya baba, jeshi ya baba, anasahau hiyo ni jina ya Raila. Si ni kweli? Tunataka kuja sema yeye ni jeshi ya Jalang'o, tuone kama watu wanasherehekea. Asante na Mungu awabariki.
Haya, Moroko iko hapa kutoka Meru.
Migori hoi! Jina ni Moroko M Jafeti kutoka Meru kule kwa Miraa. Umenikaribisha. Sisi kule Meru, rais ambaye tulimchagua ni Raila Amolo, naibu wa rais ni Wangari Maathai, waziri mkuu ni Stephen Kalonzo. Sasa wakati wa IEBC reforms walituma polisi wakanipiga risasi. Na nataka kuambia leo, ukisapoti Raila Odinga, hata ukichomwa na moto inazima, ukikatwa na kisu haukatiki, ukikanyaga misumari inavunjika, ukichomwa na moto inazima, na ukipigwa risasi inateleza. Migori oye! Walikuwa wamenikanyaga mpaka nyundo, lakini jana nimelala hapa na nimeenda road test, niko sawa. Wakenya oye! Mimi nataka kumwambia Ruto, tutakuwa na maandamano na tumesema kule Meru hiyo siku ya tarehe 20 hakuna mambo ya kufanya mambo ya miraa ama biashara yetu tumesimamisha mpaka tuhakikishe tumetoa Ruto Ikulu, sawa sawa. Na tena tunamtoa pamoja na Britain na Amerika ambao walimsaidia kuiba kura ya baba. Wakenya oye! Siku ya maandamano itakuwa biashara imefunguliwa, si ndio? Watakuwa wengine wasaliti watakuwa wamefungua hoteli, sio? Wengine watakuwa wamefungua duka, sio? Wengine watakuwa na mambo yao yaeleweki, sio? Sasa nyinyi kama wananchi ndio mtaamua maandamano itakuwa ya aina gani? Sawa sawa. Sawa sawa. Maneno ya mwisho. Maneno ya mwisho. Nataka nikisema kitu unasema free, sawa sawa. Kati ya baba tulikuwa tupate elimu ya, tulikuwa tupate mwalimu wa matibabu, chakula, maji, stima, bibi, nyumba, kila kitu. Ruto lazima aende. Mungu abariki.
Haya, haya. Sasa watu wa Migori oye! Sasa nataka kualika kiongozi wa bunge anaitwa James Opio. Haya.
Migori fanane uru, Migori fanane uru, Migori fanane uru. Wabunge osewuoyo uwinjogi. Kwanza kabisa mimi niko na salamu kutoka kwa wabunge wengi zaidi wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party kutoka pembe zote za nchi Kenya, bila kuwataja kwa majina, umepokea salamu yao. La pili, wacha nitambue uwepo wa speaker wa County Assembly ya Migori, ako hapa pamoja na very good. Very good. Akuje. Wacha nitambue MCA wa eneo hili wa Suna Central. One second.
Migori oye! Sama Ruto pod mango manga Karen, Raila Odinga dhi mango Ruto State House Nyasachiel. Tuko hapa Mheshimiwa Junet, maana wewe ndio kiongozi yangu hapa. Naomba tu wasimame ujue MCAs wako hapa. All the MCAs from Migori County, chunguru malo ten ke chun joge baba uneno gi. Dako pamnegi. Na pia tuko na speaker yetu hapa, gavana atasema Mheshimiwa Owino liko chunga chunga jioneni. Wuoda Koth ni kanyo dongo unene. Jaduong' Ochilo ni ka, be uneno Ochilo? Be uneno Ochilo? Ochilo ne baba ting'e badi kon baba no Ochilo to marwa.
Baba gima wakwayi, wan waol gi gik moko. Gimikonwa, konwa ni tarik 20 watim ang'o? Wachalo janyamo Ruto kata sianda ne mwayudo to wadhigo. Nyasaye mondo ogwedhe nying Ruoth Yesu.
Haya, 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 pa. Kawuono Migori wuok karombu, okamano. To baba nyose goyo firimbi nyoro nyowinjo. To kendo bura wan go kawuono Migori ka, e Posta ground ka. Ka in jatelo moro amora man Migori ka manoyier gombulu, to ionge ka to kior apologies. Ndalo ni orumo kamano. Jadi mocho ndalo gi orumo, jadi mocho ndalo gi orumo. Correct. Ya pili, mimi nataka kujiunga na wenzangu. Hizi vitisho ndogo ndogo, vitisho ndogo ndogo ya wakina Kindiki, titi sisi tumeyazoea. Nataka Kindiki ajiulize mwaka wa 1990 wakati Moi mwenyewe alisema sisi hatuwezi enda Kamkunji, tulienda au hatukwenda? Tulienda ama hatukwenda? Pengine wakati huo pengine hakuwa amezaliwa huyu Kindiki. La pili, lazima niambie Kindiki na wenzake ya kwamba hawana mamlaka ya kuamua ni njia gani sisi kama Wakenya tutaenjoy rights and freedoms enshrined under the Bill of Rights of our Constitution. Sisi wenyewe tunajiamua vile tutaenjoy hizo rights. Wangapi wamekubali na mimi? Kwa hivyo tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka huu itakuwa siku ya holiday. Itakuwa maandamano ile haijaonekana dunia hii. Wangapi wamekubali ya kwamba siku hiyo wataenda Nairobi? Kama uko na uwezo wa kushika Kenya, wa Kenya milioni 40, siku hiyo ukuje utushike. Sawa sawa. Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana. God bless you.
Sasa mbunge wa Nyatike Mheshimiwa Tom Mboya, Tom Odege ametuma apology, ameenda ng'ambo kwa mkutano Union. Mmepokea? Mbunge wa Rongo na wa Uriri hawajatuma apology. Hawa hawajatuma apology. Haya, sawa. Sasa wapi senator ya hapa Migori?
Jo Migori untie? Jo Migori umor? E yawa ung'eny jodalawa. We ane joge baba gi lwetgi kama. Joge baba, joge baba, joge baba, joge baba. Kawuono ok en odiechienga, agonu erokamano kinde ka kinde kuom mako bada kendo mako lang baba te mugone gi ombulu. Un e bosses magwa, donge adier? To un bosses magwa to jacha nowuondou. Naenda kusema kwa Kiswahili ya kwamba baba, vijana wako hapa na wako na njaa. Hawa vijana wengi wao wako katika bodaboda, na ule jamaa aliwadanganya, na kwa sasa watu credit inawaua na pesa ya kila siku. Ili pesa ya pikipiki iende chini, baba lazima asimame, ama namna gani? Na ili pesa ya Pampers iende chini, baba lazima asimame, ama namna gani? Na ili pesa ya unga iende chini, baba lazima asimame na sisi, ama namna gani? Leo nataka kukuambia ya kwamba kama wana Migori, Baba Raila Amolo Odinga ametupigania. Omiyo ng'ama ndhogo baba to ok wanyal yiego. Dong' mano adier? Baba adwa nyisi niya, keto chila yako piny, ket Junet Mohamed piny, ket joge kote piny, joma thagigi, joma thagigi, wena weya bogo ngum malwar kaka kayaga. Dong' mano en? Dong' joka ingo? Dong' joka ingo? Kuyie to we koro akelnu senators mabiro limowa kaendi mondo gin be gimosu mawuotho go malo e bunge koya chande. Senator wa kwanza ambaye anaenda kumuita ni senator wa Vihiga ambaye anaitwa Senator Osotsi. Makofi kwa Osotsi.
Haya.
Watu wa Migori mrembe, hebu tusalamiane kwa hewa. Asanti. Mimi ni Godfrey Osotsi, seneta wa Vihiga, na mimi najua hapa Migori muko na kabila mingi. Hata watu wangu wenye walitoka Vihiga wako hapa Migori. Yangu ni fupi. Ya kwanza, nimesikia yule jamaa ambaye anatoa sauti kama ya msichana mdogo, anaitwa Kindiki, ati anasema anatisha baba. Kindiki anaweza tisha baba? Ati anasema kwamba polisi wavuje maandamano yetu ya amani. Ninataka kumwambia Kindiki leo kwamba hata kwa hiyo police force, hata kwa hiyo army, watu wa baba wako ndani. Ninataka kumwambia hata kwa hiyo police force, watu wa Azimio wako ndani na hawatafanya chochote. Jambo la pili, nimesikia wenzangu wakisema hapa tuna wabunge wengine walienda kule State House. Niliwauliza kwa nini mlienda State House? Wakaniambia nyinyi watu wa Migori mliwatuma watafute maendeleo. Mliwatuma wakwenda wapi? Sema wakwenda nyumbani. Wakwenda wapi? Wakwenda wapi? Ya mwisho, sisi tumetoka huko Western kwa Waluya, na Waluya wako imara nyuma ya baba Raila Amolo Odinga. Tarehe 20 siku ya kiyama, wanatoka wote wanaenda Nairobi. Nyinyi mtakuja Nairobi? Wangapi watakuja Nairobi? Asante sana.
Haya, aluongo nu senator manominated ma Homa Bay, Senator Beatrice Ogola.
Ah, jo Migori untie? Be uchiek? Ah, iluonga ni Senator Beatrice Ogola. Mae dhako achiel ma buoye lach moromo ting'o piny te. Halo? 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 Jo Migori untie? To kaluwore gi kaka dhako ma buoye lach, an e acting senator ma Kisumu. A jo Migori awachnue, Kindiki ok nyal buogo baba nikech Kindiki pok ogo kata dhako mowinj nogo dhako kata di achiel. Alo? Alo? Baba Raila Amolo Odinga, nyocha wawinjo kaka Chietha owacho ni Kenya ka sani en company. To ka en company, Ruto nigi milion 5, Azimio nigi milion 8, tarik 20 wakaw milion 8 wadhigo. Uyie? Uyie?
Erokamano. Koro aluongo nu senator miluongo Nyakwamba Moses Kajwang'.
Erokamano Edi. Ok ane jok manomiyo baba ombulu Migori ka. Ing'e ni Beatrice Ogola wacho weche madongo, weche manyalo chiego jok madongo. To baba speaker ma Homa Bay bende ne ni ka, MCAs ma Homa Bay ni ka, governor ma Homa Bay odhi wuoth to jo Homa Bay osewinjo firimbi mane baba ogoyo. Tarik 20 wadhi Nairobi gi bas miluongo ni MDD. Uwinjo chama manyien mwadonje no? Iluongo ni MD Nuona kendo bas. Kenya ka wan gi presidents ariyo. Achiel iluongo ni President Bonoko to machielo the president of the people. President Bonoko Alichaguliwa na Chebukati, akachaguliwa.